Mwanadamu baada ya anguko, shetani akawa na mamlaka juu yake. Shetani akawa na nguvu juu ya mwanadamu. Ibilisi mipango yake yote, ugomvi wake wote duniani ni kanisa. Ni kanisa. Na hii mambo haya yataonekana sana siku za mwisho. Unatakiwa una jicho la tatu. Mataifa hawana uwezo wa kuona, na walokole wasiokuwa na neno wanasubiri maji na mafuta, au mtu awaambia waonyeshe kwa ndoto, hawana maarifa hayo. Anayelisikia neno, Mungu atampa maarifa ya kutosha. Sikiliza, siku za mwisho tulizomo hizi na zinazoendelea mbele, Ibilisi ataleta maendeleo makubwa sana, mapinduzi. Amina. Artificial intelligence, akili bandia zinakuja kutawala dunia. Leo wametoa tahadhari kila mahali, kujihadhari na akili bandia. Leo zinaletwa message zimetengenezwa tu kwenye WhatsApp, unaambiwa share, unaambiwa fanya vile, ujihadhari. Wamesema jihadhari, mnaweza mkashare vitu ambavyo sio sahihi, mkapoteza watu. Leo mtu anatengeneza nyama kule, walikuwa wanaonyesha kule Ulaya, Uingereza, nyama ya binadamu inakuwa packed kwenye mfuko, alafu watu wanakula kama mnahitaji hizi sausage. Sausage. Kwa hiyo zinawekwa na watu wanakatwa, wanadamu wanawekwa pale, wanawekwa, inaonekana Uingereza yote inakula nyama za zile, watu wanashare, wanashare, wanashare. Wanasema inaweza kutengeneza kitu akili bandia ambayo italeta madhara makubwa katika kizazi hiki. Ukakuta umefungwa kwa kusambaza taarifa ambazo huna uhakika nazo. Wewe umeziona tu, umeona ni sahihi, kumbe zimetengenezwa, zikakuletea madhara makubwa siku za mwisho. Kuna nafasi ndoa nyingi zikaharibiwa kwa kutengeneza picha za kutumia akili bandia. Kuna nafasi kadi za watu wakafukuzwa kazi kwa kutengenezewa mashtaka na vitu vingine. Kuna nafasi siku za mwisho hizi tunazoingia kutakuwa na vurugu mechi kubwa sana. Wanaweza mtu kukaribiwa sifa kwenye uchaguzi. Unakaribia uchaguzi, ikatengenezwa vitu huko, vikaandaliwa tu, siku ya mwisho vinawekwa kwenye TV, watu wanapokea, lakini havikuhusu. Sauti ni ya kwako, kile kitu cha kwako vimetengenezwa. Amina. Wanatoa tahadhari kubwa sana, watu wajihadhari jinsi wanavyoshare ni message, mpaka uhakikishe. Amina. Vinginevyo utakuta summons mlangoni kwako, unatakiwa ukajibu mashtaka hayo. Ni vizuri kuhakikisha taarifa. Amina. Number one. Number two, maendeleo. Shetani analeta maendeleo makubwa sana kwa kutumia akili bandia. Kwa hiyo sasa hivi kinachoendelea duniani ni kutengeneza maroboti. Vita inapigana kwa robot, vita inapigana kwa ndege zisizo na rubani, madawa yatasafirishwa kwa ndege, hoteli zitahudumiwa kwa marobot. Juzi tu hapa Kenya, sehemu ya wanakolima chai kule Kisii na sehemu zingine, wafanyabiashara wakubwa wameondoa wafanyakazi wote, wameleta mashine maalum zinalima, zinavuna, zinafanya nini, zinatengeneza kila kitu. Anahitajika mtu mmoja tu. Wale waliokuwa na kazi wote wakajikuta hawana, wakawa na maisha magumu sana, wakaanza kuiba zile chai na kuuza kwenye mashamba mengine, amini kwenye maviwanda kule nako, wakawatraki, wakawajua, wakawapeleka mahakamani. Mmoja anaujua, anasema nifanyeje sasa? Hali ngumu, maisha magumu, na sijui nifanyeje, sina hela, bora niibe tu huko. Nilikuwa na kazi angalau napata 100, 200, hamna. Kila kitu wanajitahidi wanadamu wote kuwatoa kwenye sekta, kwa phase out kwenye sekta ya ajira. Amina. Nilipokuwa kwenye hoteli kule Uingereza, kulikuwa na mashine robot. Robot ni kama hii meza tu, ina shelf kama kabati, ina macho yanawaka hivi kama taa tu za kawaida. Sasa ukiweka chai pale, wanaweka chai pale, wanaagiza. Kila meza ina namba, ina namba na sehemu ya kuja imepangwa vizuri, sehemu ya kupita, sehemu ya kwenda. Kwa hiyo hizi mbele zinazoonekana taa ni kamera ambazo zina sense barabara iko wapi. Kwa hiyo wanaweka chai pale. Sisi tulikuwa tunapokea kutoka kwa robot.
Pokea chai kutoka robot, unaweka mezani. Ukimaliza, ukiipa vyombo, inapeleka jikoni. Inapita vizuri mlangoni, inafika mpaka kwa mhudumu, inageuka, inakaa, anatoa vyombo, anaipakia tena, anaibonyeza namba 4, inaenda namba 4 tena, inaenda, inaimba mziki mzuri sana. Wakati unasubiria chai unaburudika. Na sasa kwenye hoteli hakuna mtu, ni mtu huyu au wawili tu. Kazi zitatoka wapi? Huko ndiko tunakoelekea, kazi zitaisha. Sasa huyu mtu wa Kenya, manager anahojiwa, anasema yani safi sana, wanadamu hawa wakati mwingine hawaji kazini, mara waumwe, mara si wafanyeje, lakini hizi mashine zinafanya kazi milele, haziumwi, hazina shida, zinaleta faida nyingi sana kuliko hawa watu. Hawataki kuwarudisha hata kidogo. Serikali imesema wapeni ajira, anasema hatutaki, tunataka faida kubwa. Niliwahi kuambia mfanyabiashara anataka faida kubwa, sio kidogo. Kwa hiyo maisha ndivyo yanavyoendelea. Petrol station huku leo bado kuna watu wanahudumu, wanamweka mafuta. Kule Ulaya hamna, unalipa mashine, unaweka mwenyewe mashine, unaondoka kwenye gari lako. Kazi zote unazoziona viwandani wapi zitafanywa na mashine na maroboti. Ulimwengu umeendelea sana. Ibilisi analeta maendeleo. Ibilisi akileta kitu chake hatafanya haraka, kitakuja kama maendeleo, utakizoea mpaka utaona uwezi kukiacha tena. Anaenda step by, anatuzamisha ndani kabisa. Ni kama leo kuambiwa uache simu, inawezekana? Ni ngumu sana. Kufanya kazi kwa makaratasi haiwezekani tena, inaonekana ni maendeleo, uko modern na kadhalika, lakini ndiko nakoelekea kwa mpinga Kristo uko, na yeye atatumia teknolojia hiyo kutumaliza kabisa. Kwa mfano leo ukimwambia mtu wa Ulaya asitumie social security, haiwezekani. Ukienda Ulaya, mji mzima Amerika, Ulaya, nchi zote za Ulaya wanajulikana kila mtu aliyokaa ndani ya nchi yao kwa kamera. Wanaweka kamera milangoni, kwenye madirisha, kwenye nyumba yako, kamera inazungumza. Wanaleta kamera mpaka Afrika, kwenye mashamba yao, kwenye vitu vyao. Wewe yupo huku unalima, unamwambia nina trekta linalima, anakuangalia pale akiwa Ulaya. Trekta langu linalipa. Oh, nimekupa hela ukajenge. Mwekee kamera kwenye eneo la ujenzi wako, zitege vizuri, ziweke sawa sawa. Unakuwa unamfuatilia ukiwa kule, akikwambia huku nimejenga, maana huku watu wa Afrika wanawaibia sana watu walioko Ulaya. Tena ndugu na jamaa ndio wanaleta shida kabisa. Wanatumiwa hela wajenge nyumba hamna, kila kitu hamna. Hasa ndugu zetu, wazazi wetu wameleta madhara makubwa kwa watoto. Jamaa wanaotuhusu hao majamaa jamaa ambao tumeshikamana nao, mjomba, mtoto wa shangazi, au ndio wabaya kuliko mtoto wa mjomba. Yaani na mtoto wa mjomba naye wanafanana tu. Amina. Sasa wameibiwa sana. Sasa teknolojia inakuja, unaweka kamera kwenye eneo lako la ujenzi, kinachofanyika huku yeye kule anafanya nini? Kwenye simu, sio nyumbani kwake, kwenye simu hivi anatembea, anaona. Mtu akija kwenye nyumba yako, simu inamueleza, inapiga mlio, kuna mtu. Wakati huo polisi control room, kuna watu wanaona nchi nzima. Ukiiba tu wamekwisha fika, watakutrack, watakujua, sauti yako itasikika unayoyaongea. Ulaya nzima wezi una pa kujificha, wanakutrack mpaka wanakupata. Je, unaelewa hilo? Afrika huko bado. Afrika ni kitu kidogo sana. Sikiliza. Sasa kama kila mtu aliyekaa Amerika anajulikana anapokaa, anachofanya, fedha yake anatumiaje. Ukitumia fedha nyingi wanakuzuia kwamba umetoa hela nyingi kwenye akaunti. Ukifanya vile, kwa nini unatuma hela Afrika? Mbona umetuma hela nyingi? Unafungiwa. Ukifanya kila kitu, hela yako yote iko mikononi mwao, wanaijua unavyoitumia, unavyoingiza na kadhalika. Wengine wanapangiwa kiwango, usitumie kiwango kuzidi hapa kwa mwaka, kizidi hapo tunakufungia. Hela wanayo wao, ni ya kwako lakini ni ya kwao. Amina. Sasa nyinyi mlioko Ulaya mnanielewa vizuri. Hali kama hii iko Ulaya, wamewekwa kwenye cameras kila kona. Gari lako litajulikana unapokimbia, huwezi kukimbia, una pa kukimbilia. Teknolojia kama hiyo Afrika itakuja, inaanza kidogo kidogo, itaingia kila nyumba, itaone. Shetani anaanzisha tatizo alafu anatafuta ufumbuzi wake. Amina. Analeta wezi, Alafu anajua namna ya kuwadhibiti. Analeta vurugu, baadaye nchi na nchi zitapigana, anayesababisha ni shetani. Baadaye atakaa atasema sasa tumegombana gombana sana. Sasa wote tuache mambo ya taifa, tuwe kitu. Hakuna cha ukabila tena, hakuna cha nchi, hakuna cha kugombea, uchumi uwe mmoja, dini iwe moja, sheria iwe. Watu watasema sawa sawa, watakubali na amani itapatikana kwa muda. Na watu wataona mambo si ndio haya, hakuna vita tena, kila kitu ni cha kwetu, hakuna cha kutengana, hakuna cha kusema mimi Mkenya, mimi Mtanzania, mimi Mzanzibari, mimi sijui Mbara. Vitaisha, itakuwa ni kitu kimoja. Hakuna cha kusema mimi ni wa Karagwe, mimi ni wa Dar es Salaam, wote itakuwa kitu kimoja. Amina. Sasa Ibilisi akishamaliza kufanya hiyo jambo, atawaletea, ameleta vurugu, anaweza kuzizuia. Anaweza kufanya nini? Itaonekana analeta amani kwa muda, baadaye amani inapotea. Ataleta solution ya kwamba ameleta teknolojia, fedha yote mkononi. Leo hii unaona una kamera huko Ulaya. Kamera hizo zitatolewa kama unavyojulikana kila mtu aliko. Sasa kitakachokuja kubadilika, utawekewa chip. Amina. Aleti chip moja kwa moja by force, kila mtu awe na chip? Hapana. Anaanza hatua kwa cha kwanza, kila mtu anatamani kufunga kamera kwenye nyumba yake, ajue kuna nini kina. Kama unavyotamani kumjua rafiki yako anawaza nini, mume wako anakuwazia nini, ungetamani kujua, au ungeweza kumsikiliza anasema na mtu ukamjua, si ungejisikia vizuri? Hivi huyu ananiwazia nini? Hivi huyu anawaza nini? Kila mtu hutaka kuwaza huyu anawaza nini. Serikali inataka kujua wachungaji hawa wanawaza nini, wawekea simu zao uzitraki, ikawasikiliza, wanasiasa inawasikiliza. Huko duniani mataifa makubwa ya kiupelelezi yanataka kusikiliza. Marekani inamsikiliza rais wa Ujerumani anapanga nini, wanaweka vifaa kwenye ikulu ya nchi nyingine kuwaza masatellite, unapanga nini. Mwanadamu ana kitu kinacho msukuma ili ajue wewe unawaza nini. Ni kweli? Ni kweli. Kama ungejificha ukamsikia nani editor anasema nini, ungefurahi sana. Asikujue ila umsikie anawaza nini. Hebu fikiria, unatembea usikie mtu anasema yule dada yule unaitwa nani? Paulina yule. Kama unaenda kwanza sikiza, anataka kusema nini? Hebu jifiche kidogo. Ungependa kusikia mazungumzo yo? Sasa Ibilisi anataka kucontrol watu wote duniani, ndio shabaha yake ya kwanza. Ili kumtawala mtu lazima umjue mawazo yake. Mwanamke akutawale lazima ajue mawazo. Mwanaume akutawale lazima ajue mawazo. Bosi kazini lazima ajue mawazo yako. Sasa hakuna kitu ambacho Ibilisi anataka kama kujua kutucontrol sisi tunawaza nini. Hatua anayoifanya hii unayoiona kamera itabadilika, itakuwa updated, itakuja chip kwamba kamera zimepitwa na wakati. Haleluya. Kwa hiyo fedha zetu zitakuwa salama tukiwa na 666. Chip ndogo kama punje ya mchele inatiwa kwenye kidole, inatiwa kwenye mkono, inatiwa popote, utaumia, itaingia. Ukienda kwa skrini unaona fedha yako, watoto wako, maisha yako yote, unaona kila kitu. Kule kwenye skrini kubwa ya kuzimu kila mtu atajulikana anawaza nini. Kwa hiyo wakati kanisa likinyakuliwa, wewe utakachokuwa unawaza tu upinzani, askari hawa hapo. Amina. Utakalowaza tu baya, watu hawa hapo. Wamejuaje? Utakuwa unaendeshwa au ujiendeshi tena. Amina. Kule Ulaya ukienda kuiba kwenye nyumba, hujaona zile kamera, ukianza kuvunja ile kamera inatoa taarifa kwa mwenye simu, kwa mwenye nyumba kwenye simu yake na polisi. Unaendelea kufanya shughuli za kuiba, polisi hawa hapo. Wamekujuaje? Kamera. Sasa Ibilisi naye ndicho anachotaka, utatiwa chip, alafu mawazo yako yote yatakuwa yanasomeka kwa upesi sana. Huyu anawaza hivi, huyu hapo. Unaona kuna mtu anazungumza ndani, ukifanya hivi na kukumaliza, unaacha. Si umeshasikia mtu anakuwa amepagawa na mapepo hapa, kuna mtu anamuendesha ndani, toka hapa.
Uende kule, kimbia hapa, pigana hapa, mpige huyo, kimbia kule. Si Ibilisi ndio anamsukuma. Sasa Ibilisi mtindo huo atauweka kwa njia ya chip. Utakuwa tunaongozwa, hatujiongozi tena, tutakuwa ni mali ya Ibilisi pase. Amina. Kwa hiyo lazima wote atucontrol, kama utabaki, kama utanyakuliwa, kama utaacha imani, utaongozwa. Mawazo yako kitandani Ibilisi atakuwa anayajua. Asubuhi huyo hapo, ukitaka kuwaza hivi huyo hapo, ukiwaza hivi unaambiwa wewe wacha kabisa. Kwa hiyo ndio mfumo Ibilisi ambao wanaupeleka. Kwa hiyo mwenye masikio asikie, tuko ukingoni sana. Kila mtu ajiandae kwa unyakuo wa kanisa. Tengeneza mambo yako, Yesu anarudi. Hivyo vitu unavyovitafuta mpaka unazeeka, karibu vinakwisha, karibu mwenyewe unaisha. Fika mahali uridhike na kile ulicho nacho, utulie, umtolee Mungu, umtumikie nani? Mungu. Wakati wako umeisha, fanya kwa sehemu duniani, lakini sehemu kubwa mpe Mungu, ite angalau ukute kitu fulani huko unakokwenda. Unanitazama, miaka yako imeisha, utakaa sana Australia, utakaa sana Marekani, utakaa sana Uingereza, siku zetu zimeisha, utakaa sana Kenya wala Tanzania, Burundi au Uganda. Muda uliotumika mpaka sasa uliobaki ni mchache. Utapeleka nini? Nyumba, TV, nguo, utapeleka roho za watu. Tumika basi muda uliobakia miaka miwili mitatu, hebu tia bidii utumike. Angalau usimame kama hivi udumu, kuna kitu unaongeza. Upige picha kama hivi, kuna kitu record itachukuliwa. Angalau uitike amen, kuna kitu itachukuliwa record. Angalau useme Yesu mfalme, kuna kitu kitachukuliwa. Sasa ukiwa umekaa tu kanisani, unachoingiza, unahangaika na kile na kile, unachoingiza, ujue utakufa na huna kitu mkononi. Yesu atusaidie. Hapo uliposimama juu. Asante, asante. Njoo mbele za Bwana, mwambie Bwana Yesu asante kwa ufunuo na neema hii ambayo tumepata kuendelea kusikia kutoka kwako. Paza sauti yako.